Nani, ona nani, ona nani. Ona tu. Ona mafuta sasa tumeweka nani. Hiyo ni mafuta tumeweka. Vitu ni mingi, vitu ni mingi nani. Ona tu minofu ya nyati, minofu ya nyati ndio hiyo. Vitu ni mingi, ona zile za kutengenezea ma vegetables, nyanya, vitunguu, nini za kutengeneza kachumbari. Vitu ni mingi nani. Ona unga, ona unga. Ona unga tu nani, ona tu unga. Vitu ni mingi nani, toka endea utamwaya mate, hata leo utakumwaisha mate kabisa, nitakumwaisha mate kabisa mpaka uende Jongombeo. Yaani wewe toka tu ukisikia mate natiririka, wewe toka tu mara moja ng'atuka sahi na uende. Unaona? Sasa ngoja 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 nani, tokeni hapa paka. Sasa ona nani, ona sasa shughuli ndio hii. Naona sasa hapa. Sikia. Hiyo hapo. Alafu ona nani? Ona design, ona design. Namna hiyo. Umeona? Eh? Ona nani? Alafu very good, very good. Ona sasa. Sasa ikifika hapo ukitakaga ive vizuri, ona nani? Funika. Umeona? Sasa hapo hiyo umeweza. Sawa? Saitani ashindwe. Sasa kuna mtu jana alinikasirisha kwa mtandao. Iko mtu sitataja jina, lakini ni mfano wangu wa miaka mingi, lakini jana Shetani aliingia ndani yake na jamaa akanikosea. Jamaa jana alisema mimi niko na 30 years. Mimi ni mzee, mimi ni kuka, mimi ni mzee nani hata mkiniona, mimi ni mzee. Mimi ni mzee. Mimi nimewatch The Bold and the Beautiful nani. Nimewatch The Rich Also Cry. Nimewatch No One But You. Nimewatch Sinbad nani. Nimewatch Neighbors. Nimewatch Watoto Kaa Chini. Factual Films. Nimewatch Radames Basanto Fukite Godobe Escalantin, Maria de Los Angeles. Ni nini nani? Niko sahi na mjukuu ako na miezi 6. Mimi ni mzee. Heshima idumu nani tafadhali, heshima idumu. Hata kama tunacheza vitu kama hii kwa internet, kumbuka watu wengine hapa ni wazee, wapewe heshima yao, tusikuwe tukiwachukulia katika hali ya kiorera. Utapata laana. Ukitaka baraka zikutunukie, mkurupuko katika maisha yako ya baraka, ni wewe pia waweza kuishi na kujua kuheshimu watu walio na umri mkubwa kukushinda, kama kina Ugaliman. Ni wazee kabisa, watu ni mababu, tena ni maanko za watu. Ona sasa nani, sitaki kuongea mingi. Ona unga imechemuka. Sasa mara moja ninataka ni sembe hapa, nataka nitengeneze sembe teng. Nataka nikunje sembe hapa, nataka nicheze na hii. Niliwaambia food is a miracle medicine. Kuleni. Kitu ambacho umekula kwa tumbo yako ndio unahesabu. Maana hayo mengine si yako, utayaacha, na ni kweli nakwambia. Na life is too short to be so stressed. Do whatever pleases your heart every day, because we are living in a borrowed time. We are living in a time bomb. You might know the amount of money you have in your account, but you will not know for sure how many time do you have here on earth. So whatever pleases your heart, just take its full advantage, okay? Jinais, kula kwanza chakula. Mimi upande wa chakula hapo ndio sasa sana sana naambiaga watu hapo nani? Mangeni sana kwa hapo. Manga kabisa, weka gabion, weka gabion ah. Manga nani kabisa. Kula sembe nini, tengeneza nyama hapa kama hii kidogo, unaenda pale kichinjio kwanza juu naongea mambo ya kichinjio. Sasa hii ukiwa Ongata Rongai, ukilala njaa, wewe ni mjinga na wewe ni kupenda kwako, na uko na maringo mingi sana. Ukilala njaa uko na maringo mingi sana. Ngozi ya ng'ombe saa hii kilo moja ni 100 tu hapa kichinjio ya Rongai na Kiserian. Na unaichemusha tu, unachoma kwanza, alafu unakwarusa manyoya, alafu unaichemusha. Ukikaranga ni tamu, iko na ladha tena, iko na mkurupuko wa collagen na inatembeza ugali, mchele, ai nyinyi na ni 100 tu. Alafu sasa hapa Rongai hatuna uko na akakamia, hatunakataa kukula balanced diet. Ni ukiona wengine wanakula kama kina ugaliman, unaona ni kama ulionewa kwa maisha. Hapana. Cut the garment Or cut your coat according to its garment. Hey. Ukiwa na shilingi 2, bajetia tu hiyo shilingi 2 vile vile. Yes. Lakini usitaki kununua kitu ya shilingi 10 na uko na shilingi 2. Utakuwa unajitesa tena sana, utakuwa unajipea stress katika maisha yako. Sawa? Yes. Haya, tunaendelea. Ona sembe, ona tu hapa tu nini tena ina, ona bwana, ona mulo nani hapa. Inaiva tena kwa hatari kwa mpigo. Ona bwana. Ona bwana. Tena nani sasa, ona nani, ona nani. Ona tusikia tu, ona bwana. Ona bwana, ona nani. Ona mulo, ona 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 ona. Ona minofu, ona tu, ona nani, ona nani. Ona ona tu sasa, ona minofu ndio hii. Ona tu natengeneza, ona nani. Ni nini nani? Toka endea. Toka endea, toka endea. Ndio usimwae mate sana. Ukisikia mate na mwaika tena zaidi sana kwa sana, toka endea. Siwezi kukwambia uende hospitali. We toka uende ufanye pia hii tabia, na hiyo mate itaweza kuacha kudondoka vile, sawa? Toka endea nani. Sasa iko maneno hapa tujafanya. Nimekwambia vitu ni mingi. Sasa hapa tutaweka mafuta kidogo, ona nani. Bas, namna hiyo. Vitu ni mingi. Ona kwanza, ngoja kwanza tuzungushe hii sembe kwanza. Tupige mwosho moja alafu niwaonyeshe saa hii. Msiende mbali. Tena leo nataka kuwapigia life history ya Ugaliman. Ugaliman ni mtu ametoka mbali. Ugaliman ni mtu Mungu anampenda. Ugaliman ni mtu mzuri, ananga wivu, roho safi. Ningekuwa na wivu ningekuwa ninaonyesha namna ya kukula lishe bora namna hii. Ni kwa sababu nawapenda na najua mkiimarika katika afya yenu, hata mimi kuna mahali najije. Yes, ni two way traffic. Scratch my back, I scratch your back. Unaona huyo ni mtu ako na wivu, unaweza sema kweli. Sina wivu na ninawapenda. Sasa ona nani? Kabla tujaanza historia ya Ugaliman kidogo, yeye ni nani, shughuli zake nini nini. Ninataka kwanza ona niko na mayai hapa, jana nilikamata ya kanga pale Twala kwa nyasi, niliona kanga nikarusha mawe ikaburuka ikaniwachia mayai, na ndio hii natengeneza lunch leo kama Saturday, na hii mnofu ya ngatata tu mix pamoja, na tena nitengenezee juu yake kachumbari tamu tena ya nyanya imbaye imeiva ni nini crimson red, ona crimson red. Na tena nini kitunguu tu, ona tu hii ikiunda kachumbari chumvi kwa umbali, ona tu nani ni mulo itakuwa hatari kwa kweli siku ya leo. Mulo itakuwa hatari yenye kumwaisha mate dramu mzima. Hii naye usipomwaya mate we ni mgonjwa, enda hospitali saa hii. Ukiona hii chakula ambayo inapika na ukose kumwaya mate saa hii, we ni mgonjwa, jaribu kimbie pale Wama Hospital uangaliwe shida iko wapi katika mwili wako, kwa sababu kwa nini unaona hii kipindi na mate haimwagiki? Ni makosa sana katika sayansi ya mambo na lishe na afya bora. Ona tu sasa nani, ona tu mayai ya kanga, mayai ya kanga kuja, alafu unaona unamwaya hapo, ona nani, unamwaya hapo nani mara moja, unawacha na nyonya moto, kati na nyonya moto unachungulia pande hii ingine kama mambo iko sawa. Mambo iko bambam. Naona ni kweli iko bambam. Sasa kitu ingine, kachumbari. The time has come for making the kachumbari. Sasa ndio hii kachumbari tunaunda mara moja. Nitaleta hapo muone. Nitaleta tu, msiwe na wasi. Msikuwe na wasiwasi. Tawaletea hapo muone mara moja. Na mtafurahia na mtamwaya mate kumwaya nani. Mtamwaya mate tena kwa mpigo mkali, mate naye lazima. Na ndio manake nikasema mate kikosa kumwaika, kimbia Wama Hospital wakuangalia haraka sana, manake kuna kitu kibaya katika mwili yako. Kwa nini mate imwaike kiasi hicho? Haifai. Sasa imwaike tu kidogo, lakini isikose kumwaika. Ikikosa kumwaika ndio shida. Ikimwaika inaonyesha you are right. Mwenyezi Mungu alikuumba katika hali sawa. Manake lazima pia mwili retaliate ikiona mulo ile ugali mana anatengeneza, lazima mate imwaike, mate tena kwa mpigo. Na isipomwaika wewe enda hospitali, wewe ni mgonjwa na unagonjeka ugonjwa mbaya sana. Ugonjwa mbaya inaweza fanya ukose kuona hii Christmas, ukose kukula chapati na kuku, na hamuna haja.
Hamuna haja nani, sio vyema nani. Ona sasa ni namna tu kachumbari inaunda hapa eh. Nataka kuleta kwanza, mwanzo unaanza na nyanya, msianzage na vitunguu. Anzeni na nyanya nani, unaona unakatakata nyanya. Unaona nyanya kwanza mwanzo. Unaona ndio hiyo. Mwanzo nyanya unatengeneza kabisa. Umeona sasa? Naona sasa design ndio hii, ndio hii. Ona ndio hii. Naona nyanya iko tayari eh. Sasa kitunguu inakuja kwa mpigo mka. Na kabla kitunguu ikuje, iko mambo tunataka kufanya hapa upesi upesi. Ona tu. Ona nani hapa tunaona sasa eh? Ona ona. Ona hii ni yai, ona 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 nani, ona ona. Naona sasa ndio hiyo namna hiyo design. Ona nani? Mimi nawafunza survival tactics. Namna ya kusurvive. Wakati naye tena inaendelea, kabla tukatakate nini? Tufungue ndio nini minofu ipumue. Unaona sasa minofu inapumua. Unaona sasa minofu inapumua. Very good. Tena unageuza pande hiyo. Nawekako hii juu. Sasa iko kitu tunataka kuleta hapo. Inaweza kushikilia. Iko tu kidogo. Vitu ni mingi hapa, vitu vya upishi. Vitu vya upishi nani hapa haikosekani hapa naye sasa ndio kabisa. Hapa ndio kabisa unaona sasa. Sasa inanyonya nini moto na tena inanyonya nini chumvi na tena inanyonya mafuta nani ile kitu itatoka hapo. Utaimba haleluya. Unaona sasa pale iko sawa. Hii sasa ni yai hapa. Ona tu sasa ya bata. Unaona vile nini ya kanga eh? Unaona vile imefura. Ona nani? Ona vile imefura. Unaona vile imefura, unaona sasa eh? Wacha tusinini sana, tusiharibu shape yake. Lakini si mumeona tu kamesha fura poa, si ndio? Na sasa ona sembe tena mwosho moja. Ona nani, ona. Sembe mara moja unaleta, ona unazungusha hivi ndio uweze kuiva pande zote. Unaona sasa. Wege there nini we. Hapo sasa unakafa. Sisi ni walimu wa hii maneno. Nasongesha hapo within the periphery. Unaona sasa unaleta, ona nani? Naleta mara moja. Osim. Kuja kuja hapa, nataka kwenda kupupu kidogo nini paka watakula mayai na nyama. Njoo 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 uangalie, ninataka kwenda hapo msala eh? Kuja hapa mara moja nini? Kuja kuja uchunge chunge. Kuja kuja njoo. Ninaona wako na nia ya kukula. Kuja hao mapaka. Njoo upesi, njoo upesi, chunga chunga hapo nini? Mapaka nini kaka hapo nini? Chunga chunga paka wasimange nini? Minofu. Geuza ugali. Osim.
Yeah?
Geuza sembe, geuza sembe. Sema na sembe hapo. Onyesha onyesha kabisa. Cheza mawe, cheza mawe nani? Sembe kabisa, geuza. Iweze kunini. Imeendelea eh? Na sasa mayai nini pale iko? Tafuta tafuta sasa masahani eh? Tafuta ile ya kuweka sembe, tutoe sembe sasa tunataka kumanga. Very good. Mwosho moja hii kwanza. Leta tu hapa tu. Naona kachumbari naunda. Very good. Sasa nafikiri tunataka kumanga sasa. Sisi hatukaagi sana kwa jikoni, hapana. Sisi tunajua maana ya afya. Tumbo inaumia sana na njaa na ni makosa. Sasa tukalisaji watu sana. Tunafanya vitu upesi upesi. Mara moja.
Na unapata nini mlo pale haraka haraka. Within less than 15 minutes you should be eating. You should be eating ugali, you should be eating the meat. The kachumbari, all of it, you should be celebrating. Leta ya Abigail yako. Leta zile sahani bigi mzae za kiking. Zile kistaarabu, zile za kistaarabu eh. Weka tu hapa tu hapa. Weka hapo. Weka hiyo. Zote mbili weka hapo. Weka hapo tu. Sawa, wewe hata ukienda ina wasi. Mimi hapa nitapambana. Mimi ni ninja, mimi ni ninja. Taweza tu. The Ninja 5 American. Naona sasa pale kachumbari iko salama. Ngoja nionyeshe sasa kachumbari. Naona sasa, ona. Nataka kuchukua nini? Ona ninavyodondosha chumvi kwenye kachumbari. Ona nani? Ona nani? Ona kistaarabu. Ona nani? Ona sasa nachanganya kwa kweli. Naimpa machanganyiko kali kweli. DJ hapana, weka ya mchanganyiko. Ona sasa ndio hii nani? Ona sasa. Ona imekuwa kachumbari tu. Kimcheto mcheto. Imekuwa tomato salsa. Unaona tu, kimchezo tu. Kimchezo tu, kitu inazaiva na inakuwa tu tena bingine. Tena nani, ona. Hapa kuna machungwa bwana. Hapa hatari, wacha nioshe. Hapa hatari kwa kweli. Tengenezea kina Austin hapa haraka haraka. Machungwa hapa. Mulo iko hii ya watu bwana. Iko mulo, ona sasa ni Matayarishi ndio haya sasa. Unaona sasa wewe ni. Sasa nini? Hii hapa ni he. Bas. Ya sasa basi kila mtu yake hapo. Austin yake hapo. Alafu turudi tena sembe mwosho moja. Ona tuona bwana, unaona? Hapa tu, hapa tu. Ona bwana. Ona tu nani? Ona tu. Ona sasa yai. Naona sasa yai ndio hii. Na bisect katikati, unaona eh? Weka tu katikati tu namna hii. Unaona eh? Naona tunachukua nusu. Hii tena imechukua hapo. Inaharibu bwana. Hii inataka kutoka kubwa kushinda ya mwingine. Iwezekani nani? Hiyo ni ya Abigail. Yeah, very good. Alafu kachumbari hapo eh. Abigail kachumbari hapo. Hiyo ni yangu ibaki hapo hapo. Then kuna kitu kilichobaki. Ngoja ngoja nani? Bas. Sasa mambo ni bam bam. Austin, saa ngapi? Utakula saa hii? Sawa. Bas. Naona namna kushape sembe kati una nini kwa wageni, naona nani? Naona una sindirio no? Unaona nani? Nawafunza tu hapa mafunzo for free na nyinyi mnanitukana kwa internet. Naona tu mafunzo kama hii mtapata wapi ya kushape ugali? Naona sasa. Naona sasa ndio manake ona nani, ona. Ona jinsi ugali imetoka sambamba, ona. Naona eh? Sawa. Bado sasa kuna nini mchomo hapa inakuja.
Food inamuja hapa ile hatari. Food inakuja hapa ile hatari. Naye najua Abigail sio mtu anapenda kumanga sana. Hii ndio pengine ingekuwa ya Abigail sana. Manake Abi, chukua chakula. Wewe unajua hutaki nyama, ndio hii. Mayai fry. Nimekuudia hapo. Ndio. Wachukua usiangushe hii ingine. Austin. Kuja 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 mzae. Sufuria hii ni moto. Manake nataka enda na hiyo. Msaye. Iko nini? Iko bado iko nini? Mumeona kitu? Kwa? Hata usikiki? Oh. Ngoja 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 nani? Taonyesha tu saa hii saa hii. Pale unaona sasa. Unaona tu upishi tu kiasi tu, haitaki mambo mingi. Unaona tu na mambo inakuwa ni bam bam. Ndivyo hivyo, na mimi ninasema shukran sana kwa kutazama hii channel. Huwa mnanipromote zaidi, nafurahia. Mwenyezi Mungu pia nazidi kuwaombea ili mkabarikiwe na kupata baraka kwa mafamilia zenyu. Endeleeni kutazama hii channel, subscribe, eleza marafiki zako, izungushe izunguke kila mahali ndio iweze kunufaisha kila mtu. Hii channel si kuoni kwa kufurahisha, lakini pia mafunzo pale na pia kupunguza stress kwa maisha yako, manake Ugaliman ni mtu roho safi na ni mtu mcheshi, yani mtu kupenda watu, kuwa na kucheka kila wakati. Kwa hivyo ukikaa na wale watu, ukitaka njia moja kupata raha katika hii ulimwengu ni kukaa karibu na watu ambao wana furaha kwa mioyo yao, maana watakutunukia hiyo furaha. Ukikaa na watu ambao wana huzuni, utapata huzuni pia. Nimekuacha na siku na neno la kukujenga kwa siku la leo, na nasema shukrani sana, kuwa na Saturday njema, na tafadhali kula, tafadhali toka nani, endea endea sahi sahi nani.